Mchapa kazi Samia, na rais wa wanyonge Samia, Mama Samia ni wetu sote na tunatamba naye. Unaona hiyo? Oh, Mama Samia ni yetu sote tunatamba naye. Unaona hiyo? CCM ni yetu sote na tunatamba naye. Unaelewa? Mama Samia ni wetu sote na tunatamba naye. Hakuna unaisikia? Oh, Mama Samia ni wetu sote na tunatamba naye. Mama Samia ni wetu sote na tuna oh, rais wa wanyonge Samia, mchapa kazi Samia, nenda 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 Samia.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana, kama ulivyosikia hapo bwana, hilo ni sebene ambalo linasukwa na hii ni track ambayo of course umeshaelewa kwamba ni track fulani hivi kwa ajili ya kumsupport Mama Samia katika next election, na maanisha kwamba katika uchaguzi ujao, basi katika zile harakati za kumsupport Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi Harmonize bwana ameshaingia studio kwa ajili ya kutengeneza track hiyo hapo ambayo nadhani utaisikia wakati wa kampeni, atakuwa na roll nayo kama kawaida. So ni kitu ambacho tunaelewa kwamba Harmonize bwana ni mtu wa fursa, ni mtu ambaye sasa hivi tunaweza kusema kwamba ni kipenzi cha Mama Samia vile vile, kwa sababu tumeshamuona akiwa anamsupport katika vitu vingi tu tofauti tofauti mara nyingi. Kama unakumbuka vizuri bwana, tulimuona Harmonize akiwa yuko katika zile ziara ambazo Mama Samia alikuwa anazifanya kuanzia mikoa ya kusini mpaka Arusha kule kaskazini. Tulimuona Harmonize akiwa yuko Bennett naye bega kwa bega akimsupport katika zile ziara, alikuwa na perform na ni vitu vingi sana vimekuwa vikitokea na tulikuwa tunaripoti kwa kila kitu ambacho Harmonize alikuwa anakifanya. Sasa obviously hii haina ubishi kwa sababu na humu ndipo sehemu ambazo Harmonize anapotekaga mioyo ya viongozi wa nchi. Kama unakumbuka alimkosha kweli kweli Mheshimiwa Magufuli kipindi kile alipotoaga ile Kwangwaru, lakini aliibadilisha ikawa ni nyimbo ya kumsifia na kumsupport kwa uchapaji kazi na utendaji kazi mzuri Mheshimiwa Magufuli kwa kipindi kile, kitu ambacho kilimfanya Magufuli ampende sana Harmonize, na Harmonize mwenyewe alikuwa anajua hilo swala, unaelewa? Yani Harmonize na Magu bwana walikuwa ni watu wa karibu sana. Kutokana na the way ambavyo Harmonize alikuwa ana acknowledge the way effort ambazo Magufuli alikuwa anaziweka katika kuendesha taifa la Tanzania. Sasa the same thing applies kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Harmonize ana acknowledge vile vile vitu vizuri ambavyo Mama Samia anavifanya kwa wananchi, the way ambavyo anavyochapa kazi, the way ambavyo ananyoosha vitu pale ambapo mambo yanakuwa yanaonekana hayaeleweki, Mama Samia anaweka sawa. Sasa hivyo vitu vyote ni kwamba Harmonize ameanza kuvi acknowledge mapema kabisa. Kwa hivyo moja kwa moja basi katika uchaguzi ujao tunaona kabisa kwamba Harmonize tayari ameshaanza kujipanga kwa ajili ya kutoa sapoti ya kutosha kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. So Harmonize ameonekana akiwa studio kama nilivyokusikilizisha hapo hicho kipande cha video akiwa ana record. Kwa hiyo kabisa hii itakuja kuwa ni moja kati ya ngoma kali sana, na unaelewa kwamba katika vitu ambavyo watu wengi sana waga wanavipenda hususan wanasiasa kwenye mambo ya kisiasa siasa, ya mambo ya uchaguzi na nini, waga ni watu wanapenda sana sebene. Kwa sababu unajua sebene ni mziki ambao unaingia kwa watu wengi tofauti tofauti bila kujali wadhifa, nyadhifa, umri, lika, cheo wala nini. Ni kwamba sebene bwana ikipigwa utaona mtu mzima ananyanyuka kwenda kucheza, utamuona mtoto ananyanyuka kwenda kucheza, utamuona kijana, mwana mama, mwana baba, babu, bibi, wote waga wananyanyuka kwenda kucheza masebene. Sebene ni mmoja kati ya mziki ambao kiukweli of course haujapewa exposure sana, lakini katika sehemu kama hizi waga unakuwaga very powerful. So Harmonize bwana, kama ninavyokuambia kwamba jamani genius, nadhani ameshafikiria hilo swala haraka sana na ameshatengeneza ngoma yenye mahadhi hayo ya mziki wa dance, yani mambo fulani hivi ya masebene nini, kwa ajili ya kumsupport Mama Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi wa mwaka 2023 kwenda 2024 25 huko mbele. So tayari bwana, tayari jamaa ameshatengeneza sebene moja kali sasa hivi, na kitu ambacho tumekiona ni kwamba Harmonize ametafuta perfect producer wa hii ngoma. Hii ngoma bwana unaweza kumpelekea Estukizi. Umeelewa? Estukizi aweza kugongea beat ya sebene ikawa kali.
So Harmonize ametafuta producer ambaye ana uwezo mkubwa wa kufanya hivyo, kwa hiyo moja kwa moja ameenda kwa Mani Water. Na tunafahamu kabisa kwamba Mani Water bwana ni mtu ambaye ni producer ambaye anaproduce, huaga na hiyo tendency ya kuproduce ngoma kali sana za maadhi hayo ya Sebene, Zuku. Umeona Mani Water ana uwezo mkubwa sana wa kutoa wa kuproduce ngoma hizo. So Harmonize bwana ameenda kwa Mani Water kwa ajili ya kwenda kuproduce hiyo ngoma, na of course hiyo ndo moment ambayo ilikuwa imehappen pale studio kwa Mani Water Kombinenga. Bwana Combination Sound walikuwa wanatengeneza hiyo ngoma ya Sebene ya kumsupport Mama Samia katika coming next election, yani katika uchaguzi ujao. Umeona bwana. So ilikuwa ni moment nzuri sana, na alikuwepo hapo Harmonize pamoja na Chopa ambaye ni assistant manager wa Harmonize. Bwana wote walikuwepo pale studio na Harmonize alikuwa anaimba acapella, na kitu ambacho nimependa zaidi ni kwamba wakiwa studio bwana hawajagonga beat kwa kutumia kompyuta. Umeona bwana, yani vyombo vilikuwepo pale kama zile drums zilikuwepo, magitaa, vinanda na kila kitu kilikuwepo pale pale studio. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kinapigwa pale live, Mani Water ana record, anaingiza moja kwa moja kwenye kompyuta, and then Harmonize anatakiwa aingie kwenye booth kwa ajili ya kwenda kutia kitu, kutia sauti, kutia vocal ili goma litoke. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hicho ndio kitu ambacho tumekinotice. Kwa hiyo hapa ni mziki mzuri hapo unatengenezwa, kwa sababu unaona kabisa vyombo vya halisi kabisa viko pale, sio biti za kugonga tu kwenye kompyuta. Ni kwamba kulikuwa kuna watu pale wananyonga gitaa, watu wanapiga ngoma pale pale, Mani Water ana record. So ilikuwa ni moment nzuri sana na ni moja kati ya vitu ambavyo vimesambaa sana huko mitandaoni. Kwa mfano hapa kuna page imekuja imeripoti kwamba bwana Konde Samia. Ya hii Konde Samia bwana ni jina hii Konde Samia bwana ni jina ambalo Harmonize mwenyewe amejipatia katika zile harakati za kumsupport Mama Samia Suluhu Hassan, basi Konde akajibatiza hilo jina jipya la kumsupport zaidi Mama Samia Suluhu, akajiita Konde Samia. So hapa kuna page imekuja kuripoti hii habari na imetumia jina hilo hilo, ameandika kwamba Konde Samia another bomb dropping, akiwa anamaanisha kwamba bwana anataka kuachia kombola lingine. Haya, kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba Harmonize au Konde Samia, rais wa wanyonge Samia, mchapakazi Samia. Harmonize bwana ametengeneza ngoma nyingine kwa ajili ya kumsifia au ku acknowledge harakati za mheshimiwa rais. Umeona bwana. Haya, kuna hapa chini wakaja wakaandika kwenye caption kwamba Harmonize alikuwa studio na producer mahiri Tanzania Man Water Man Maji kutoka Combination Sound kwa ajili ya kazi hii mpya, na hii ndio mara ya kwanza kabisa Harmonize anafanya kazi na Man Water. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba haya, kuna mtu hapa amekuja amecomment amesema bwana, hiki ndio kichwa cha mistari. Bwana, na hii ngoma imesha kuwa hiti tokea hapo kabla hata haijatoka. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana akapima kila aina. Sasa hivi jamaa ameamua aje na ngoma nyingine mpya. Kwa mtu anasema bwana, mtaacha lini wasanii kufanya vitu kama hivi? Kwa mtu anasema bwana wewe Haya bwana, huyu jamaa anajua kuimba kiukweli, hapa anachokifanya ni kazi nzuri. Haya, kwa mtu anasema bwana mambo ni moto, Harmonize alazi damu, kaishaona fursa anaifanyia kazi. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, kwa hiyo ndo studio ya Konde? Mtu ameuliza hivyo. Hapana, hii bwana ni studio ya Mani Water. Unaelewa? Harmonize studio yake iko nyumbani kwake na hii ni Combination Sound. Kwa hiyo labda kama mtu anadhania labda hii ndo studio ya Harmonize, hapana, hapo ni studio kwa Mani Water, Mani Maji. Haya, kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, anasema kwamba bwana, hii ni moment nzuri sana, huyu jamaa anajua anachokifanya. Kwa mtu anasema bwana, haya bwana. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Comment zilizojitokeza hapa ni nyingi sana. Wadau ni wengi sana wamekuja kuweka maoni yao, lakini nawe pia ukiwa kama mdau weka maoni yao katika comment section, ndio tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.